Farmers under the Mwea Irrigation Scheme now want the government, through the Kenya Trading Corporation, to pay their dues amounting to 210 million shillings. That is after they supplied 25,760 bags of rice in June. According to Mwea Rice Growers Multipurpose Cooperative Society Chairman Ndege Muriuki, after facing marketing challenges early January this year, the government intervened and bought the bags of 50 kilograms from their stores, but has not paid the farmers.
Walitupatia 3 weeks tuwa supply na 1824 tons za white rice ambazo zikiwa magunia ya mchele ambayo haijasiagwa ni kama 25,200, na walikuwa wametuahidi tutalipwa mwezi wa saba mwishoni. Hiyo tulingoja haikufanyika.
I've talked to the bank, but they are saying that they are unable to clear the checks. So that's a challenge to our farmers and also servicing the crop that is already in the field.
Nilikuwa natarajia nipewe aidha pesa ya shule ama check, lakini si kupata. Niliambiwa na wale kwa ofisi hawajapata pesa. Kwa hivyo shida tuko nayo, hata kupalilia, kununua fertilizers na nini, shida hiyo yote hatujui ile tutakuza hiyo mpunga kwa saa hii.